Yanga si anayo GSM, kitamkuta tu utakuja kunikumbuka meza hii
Mechi ya TMA niliona maandiko mengi, mna haki ya kukimbia kwa jinsi mechi ilivyokuwa, ila hapa TMA ilikuwa shirikisho.
ya TMA. Ila leo
Leo kidogo kama mambo yameanza kujirudi kwamba hii Simba ikikutana na Young Africans inaweza ikatokea.
Jafeti.
Ngoja nimalizie swali langu, ngoja nimalizie swali langu.
Sawa.
Ni kweli ukiachilia mbali hicho unachokizungumza, ubora wa Young Africans ni tofauti kabisa na Dodoma Jiji Football Club. Sasa waangalie Young Africans katika uimara wao, alafu wahusianishe na Simba wanapokutana kwenye tarehe husika itakayopangwa na
Kwanza hakuna tofauti ya Dodoma Jiji na Yanga, hakuna, wako sawa tu. Tofauti yao Dodoma Jiji hawana hela ya kuonga, wakapewa mechi ziwe rahisi. Kwa maana ya mchezo Dodoma Jiji na Yanga wako sawa. Timu ambayo inatofautiana na timu zote nchini Simba. Na ndio maana mpaka sasa posti ya CAF bado ina posti wachezaji wa Simba, imesahau kuposti Yanga na watu wengine. Dodoma Jiji na Yanga ni level moja, hajawahi. Yaani Jafeti, kuwa na huruma. Itifaki umesema izingatiwe. Mechi ile na TMA nilikwambia ni mechi ni nini niliita ni friend match, mazoezi.
ulisema mazoezi.
Ni utanielewa kuna siku. Sizungumzi unazi, iko siku utanielewa kweli. Sisi hatuwezi kuhesabu katika federation ya CRDB. Si kwetu ni sehemu ya mazoezi. Ni sehemu ya mwalimu anaenda kujaribu nani na nani wakiwepo wanafanyaje. Ndio maana nikakwambia umemuona midfield Omari Omari akitakata kweli kweli. Tunaangalia siku ambayo Dibra Fernandez Mavambo mwenye mpira wake, tunaangalia siku Jantas ya Oa anatakiwa kupumzika. Omari, unaweza kuvaa viatu kwa kiwango gani? Leo tumekuja kuwaonyesha kuwa sisi tulitaka tuwafunge. Yaani ili boli mnaloliona mlikuwa mnapigiwa nyinyi Yanga mbovu. Isipokuwa tu Mungu na watu wake, tumetaka taratibu zifuatwe. Na nikwambie she, jana nilifuatilia, jana kulikuwa na malumbano ya hoja kama sikosei. Jana yalihusisha masuala ya Simba na Yanga. Jana Muliro amekiri kwamba TFF hii mikataba hii ya GSM hii kama imebakisha mwaka ivunjwe hii. Muliro anaenda kutazama mechi ya Yanga na GSMB haina ladha. Sio mimi sasa. Sisi hatuwezi kusema vitu vya ovyo shekhe. Sisi hatuwezi kusema vitu vya kuungaunga. Sisi tunalo wazo. Kwa Jafeti na Muliro kaona kama mimi naona. Sasa sisi tumeadhibu nembo ya GSM na tumeonyesha kwa quality hii ndio tulikuwa tunakwenda kukupa Yanga. Huwezi kutoboa.
Hapo kumbe sita ni hasira
Tulikuwa tumpige Yanga hizi. Hizi unazoziona?
sita.
Mimi nilikuwa Tanga brother, unaniuliza sita.
Sasa Tanga inahusiana nini na dabi?
Kwani Yanga kwa nini wazuie kisa mashehe? Kwani mashehe hawaruhusiwi kwenda uwanjani? Kisikia itasomwa Qurani sijui tayari bado Qurani itasomwa pale.
Bado tarehe 16.
Mashehe wanakatazwa. Mimi nilikuwa Tanga shekhe hizi alikuwa anachukua Yanga. Mimi nilitamba kwenye kipaza chako. Yanga soma bwege. Wamepiga ramli wako naye hizi tunachukua hizi.
Sita.
Hizi tunachukua dawa yake. Sisi tuwafanyie ila hawa watu wa sheria. Hawatokuja uwanjani. Wewe acha bwana Jafeti wewe. Ndio maana nilikwambia sikuchukua ubingwa faradhi. Ila sio ile faradhi ya mambo ya Mungu sasa nieleweke.
Kaka, sita ya mwisho naikumbuka Simba kumfunga Young Africans kwa mwaka gani?
Nimekopa neno hili. Sita ya mwisho alifunga King Kibadeni ya trick mwaka 76, 76.
Kaka, 77.
77.
77.
Ndio, sio tatizo.
Miaka 48.
Hiyo sio shida.
Alafu ndo inakuja kutokea hapa.
Yaani nimekwambia sio shida. Yaani iwe miaka 48 50. Sita ukikaa vizuri tunakukomesha kwa sababu tunao wachezaji wa kwani unafikiri kinatakiwa miaka mingi? Wachezaji wa kufunga sita. Saizi Mukwala ana goli ngapi? 9. Mukwala anatokea tokea benchi ana goli 9.
9.
Nilikwambia atakuwa mfungaji bora, anahitaji mechi chache tu. Akitokea Simba itakuwa haina shida kwa sababu kuna mtu ana 12. Akizidi kuendelea kupewa anakuwa mfungaji bora kweli. Unachukua 6. Ile safu ya ushambuliaji wa Simba ni hatari, haifungi matawi ile.
Lakini ukumbuke unazungumza hamjakutana kwenye raundi ya pili kwa Young Africans.
Na nani? Na nani? Na nani?
Young Africans.
Asia tuna mechi na Yanga. Si Yanga mnaenda kumfunga tu, si tuna mechi na Singida dada yake. Si Yanga mnaenda kumfunga tu. Yaani hakuna namna nyingine yote zaidi ya kumfunga tu. Basi. Hiyo namna nyingine itakuwa kwao. Labda mtume Singida dada yake kwa sababu hatuwajui vizuri, tumepima udhaifu wa Yanga tunaujua, mabeki zao wanavuja sio masiara, golikipa leo kudaka hawezi tena. Anatema. Umeelewa? Nani yule Mukwala anataka ufanye hivi tu, unaisikia iko wavuni. Si Yanga tunakwenda kumfunga.
Amtume dada yake Singida, labda ndo anaweza akapata sare.
Labda.
Huu ni mpango mkakati. Ukivaa GSM sita zinakuhusu Jafet, waeleze ukikutana nao.
Sasa hiyo imepatikana leo kaka.
Sio leo utafunga na tena na tena na tena. Kwa sababu hii saizi tushabadilika tena, hususan tuna mechi nyingi hapa.
Kwa mechi zinazofuata.
Sio tumetoka zaidi
Sema unajua kuna muda umepita sijasikia neno kujenga.
kujenga timu.
Sijasikia. Na muda umepita.
Simba hii inarudia miaka hata mara 10. Simba inajenga timu na inachukua ubingwa, isipokuwa imesajili watu bora kweli kweli. Ndio maana muda mfupi wameelewana. Kwani wachambuzi wanatupa miaka mingapi? Wewe uitaki.
Mitatu miwili.
Sisi tunajenga na kukubomoa. Mwalimu master, wachezaji mafundi. Yule Elie Mpanzu kama angekuja dadangu yuko hai, mimi ningemuozesha shehe yule. Haki ya Mungu, upate mjomba kama yule, unapata mjomba kazi Aziz Ki.
Panzu kama
Mechi mbaya, mechi nzuri, Aziz Ki kaja anawekwa benchi na Feitoto. Wewe unaweza kuwa na Mpanzu na Feitoto akaanza Feitoto, wewe una adabu. Lazima aanze Mpanzu.
Eli
Sasa wewe utulete mjomba atoke kwa Aziz Ki. Hamna mjomba.
kwamba haiwezekani.
Wewe acha bwana.
Mmekubaliana na hali kaka.
Sawa, amemuoa dada yetu, lakini mjomba aende naye Ivory Coast. Umeelewa? Ameoa dada yetu na tumpe hongera, ila mjomba aende naye Ivory Coast.
Hamna shida, mbaki hapo.
Hapana, ila kama Elie Mpanzu anaweza kutafuta mke hapa, achukue blaza.
Kwenye asilimia ambazo Fadlu alizizungumza, asilimia ambazo Fadlu alizungumza kwa Simba Sports, Simba Sports, namna ambavyo betri yake inaenda kupata zile 100%, mnaweka kwenye asilimia ngapi?
Za kwa Mpanzu. Azimba.
Na pengine labda tuangazie kidogo kwa uchache, ni kwamba Dodoma haikuwa na uwezo huo wa kukabiliana na Simba Sports, ndio maana kumepatikana idadi hiyo kubwa ya mabao, au ni lipi ambalo limeongezeka kwenye mchezo wa leo, achilia mbali michezo ambayo imepita, huu umekuwa na idadi kubwa zaidi ya mabao? Ni kwamba safu ya ulinzi ilikuwa ni mbovu, ikiruhusu safu ya ushambuliaji ya Simba kuwafikia zaidi na kutumia nafasi walizokuwa wanazipata.
Jafeti, mechi zote ambazo wamecheza Simba ni mechi za kimaagizo. Na tumekuwa tunalalamikia sana hilo jambo, manake tunacheza na watu tunawashuku wanatoa matokeo kwa Yanga. Hawa jamaa hawakuheshimu mpira. Kama unakumbuka kuna mechi moja ya ligi ya mwisho nilikwambia tulicheza na nani? Ilikuwa Coastal, sijui ilikuwa na nani?
Coastal ya kuwa mwisho, Coastal amefungua kama nitakuwa sikosei.
Kabla ya mechi hii tulicheza na nani? Sikumbuki.
TMA au nini, turudi kwenye ligi.
Acha Federation League. Ligi ilikuwa na Coast.
Coastal Union ya Coastal Union
Na Coastal nakumbuka vizuri. Nilikwambia ili Coastal yabaki salama, akae nyuma.
Arusha, yes, ya mpira
Yaani nilikwambia Jafet na akachukua bakora ngapi?
tatu.
Ndo yani ili ukae salama na Simba, ishi nyuma ya mpira. Na hata Yanga na wasi hiyo tarehe wanaodanganya watu hawatokuja, ili alau tusiwakanyage goli 6, wakae nyuma ya mpira. Yaani ukikosa adabu ukapishana na Simba, shughuli kubwa inakukuta. Simba ina wiki 3, Yanga akapishana nayo, Simba amejifunga ina wiki ngapi? Utakutana na zama hawa Dodoma Jiji, hata tuwape mechi 10 mfululizo, wakifunguka zitakuwa 6-6, 7-7, otherwise 8-8. Huwezi kucheza na Simba wewe ukafunguka. Jafeti, umekosea adabu mpira. Simba ndo klabu pekee, Simba ndo klabu pekee ambayo kwa sasa inajadiliwa namna gani ya kunusuru taifa. Itifaki izingatiwe. Ukisema Simba, sema timu bora Afrika Mashariki na Kati. Ukitoa slogan hiyo, mwezi wa Ramadhani utapata thawabu. Mwenyezi Mungu anamchukia mtu anayenyima haki. Simba utafananisha na timu gani kwa sasa hapa? Nani? Katika ligi yao pamoja na kupewa pointi na kundi la GSM wanatuongoza pointi moja. Jafeti, iheshimu Simba, ni timu ya mpira brother. Sisi wana siasa, sisi tutafundisha mpira mpaka mwisho. Pamoja na mipointi kupewa, bado wanatuzidi pointi moja. Acha hii timu Jafeti.
Ulizungumza vizuri, naomba nifungie hili swali. Ulizungumza hapo awali kwamba haupati ubingwa kwa kuifunga Young Africans peke yake wala Azam, ila unapata ubingwa kwa sababu ya
Ndio. Shinda mechi zako.
mechi zote ama mechi nyingi kutokana na wapinzani wanaokufukuzia nyuma yako. Alama moja sasa ni tofauti ambayo iliyopo na ilitokana na kile ambacho mlikipata kule Manyara dhidi ya Fountain Gate. Hapa jinsi unavyoona kila mmoja anajitahidi kucheza mechi zake kadri ya uwezo wake ili kuhakikisha anatetea kile ambacho anakihitaji, hususan bingwa mtetezi ambaye ni Young Africans. Mechi iliyobaki yenye maamuzi ya kuona njia sahihi ni ipi, niyo ambayo unaizungumzia. Niambie kwa namna ambavyo wana Simba Mnatazamia mechi zilizobaki, lakini mbio za ubingwa kwa hivi sasa.
Jafeti, kwa namna ya Simba sitaki kuzungumzia watu wengine. Kwa namna ya Simba ambavyo tumejipanga, namna ambavyo tunaelekea ubingwa, soma maneno yangu. Mimi nilikuwa nayasema tu, inawezekana usiyapokee. Katafute interview ya Mohamed Hussein Tshabalala. Ameulizwa, amejibu hivyo hivyo. Umenielewa vizuri? Amejibu hivyo hivyo mpango mkakati wa Simba uliokuwepo sasa. Anasema wachezaji wote tumekubaliana kutoa ubingwa huu na tutapambana ubingwa tuchukue. Ni sehemu moja, wewe umeona tukwenda kumfunga Yanga. Sio tu kumfunga Yanga. Sisi tutakwenda, tumesema hivi, mechi zetu si ngumu ambazo tunajua huwa zinatupa shida ni yeye Yanga na dada yake Singida. Hao wote watakufa. Kwa maana tukigonga hawa wote wawili, tayari wewe na mimi tutashare pamoja kuwa Simba ni mabingwa. Sisi tumejipanga ndani ya uwanja, nje ya uwanja, popote pale unapopataka. Na maneno haya yamesapotiwa na wenye Simba yao, kwa sababu watu wa Simba waelewe. Wenye Simba wenyewe hii timu yao ni kifamilia ya Dewji. Sasa kama inakukera wewe, nenda kwa dada yako ndani kalie. Wenye Simba hii timu ni familia ya Dewji. Hawajawahi kuiacha Simba iteteleke. Amesema Mzee Azim, kila kinachotakiwa kufanya kitafanywa kuhakikisha Simba anakuwa bingwa. Hii ndo maana halisi ya ubaya ubwela. Wewe upige tu. Tunazungumzia timu bora Afrika Mashariki na Kati. Sisi ndo machampioni wa kombe hili, machampioni wa CRDB Federation na machampioni wa Federation ya CAF. Yote tutabeba, na tuambie wana Simba wajitanue tu vifua mbele. Sisi tuna big team. Hatuna mipango, sina ukakasi kakasi. Sisi tuna timu kweli Jafet. Nukta yangu ishi hapo.
Familia leo haijafurahi.
Sasa kwa familia nianze na brother. Mimi niwaambie watu jamani, haya mambo usichukie. Mimi nina fans saizi kutoka Amerika, Uingereza na maeneo mengine. Na napata futari kusema kweli. Sasa kama itakukera hii weka niroge. Sasa wanaolipa futari nisiwasahau brother Kiza Amerika. Naamini saizi karibu saa 7. Yuko kwenye interview. Leseni yake imekwisha. Aliniambia yuko kwenye interview, nasubiri nipate lako. Lakini ami zangu kutoka Leicester City na London, Uingereza, wote Mungu awaweke, na fans zangu kiujumla wanaonisupport. Umeelewa? Mimi hoja yangu ile ile. Umeona leo nina maji hapa, nadhani ni Mohamed. Mimi nasemaje? Ubaguzi ndo msingi mkubwa. Wewe ukiona bidhaa Mohamed nunua. Hiki unachokiona leo Yanga anateseka ni kutokana na Mohamed kuwepo. Kukiwa na Mokola wewe mwambie nipe Mokola. Usimsahau mama la mama, Mama G. Hilo nimalizie. Bwana nimesahau.
Umeshasema.
Bwana Kasim, bwana jamani wenye changamoto iwe hapa nje na hapa wanahitaji dua. Tunaye bwana Kasim Maji. Huwa anafanya dua. Karibu sana. Wewe ukipitia namba zetu chini hapo utawasiliana naye kiwepesi sana. Bwana Jafeti, nifungie kipindi hiki. Mbulula watakufa, wanataka hawataki.